Ladies and gentlemen, ni muda mwingine tena tunakutana kupitia Carrymastory TV. Mimi ni jirani yako Nicky Tozi. Big shout out kwako wewe ambaye tayari umekwisha kunifollow kupitia ukurasa wangu wa Instagram, au sio? Mtu ambaye anafanya anaonekana muda huu hapa si mwingine ni Danson TK. Big shout out kwake pia, au sio? Sasa leo wanangu, tumepata nafasi ya kukutana na mwanadada mpambanaji. Mimi napendaga kumuita hivyo kwa sababu nimekuwa nikiona haso zake. By the way, leo ni siku ambayo ametoa msaada, naweza nikasema kwa jamii, kwa watu ambao hawana uwezo. Nataka nimuulize kwanza kuhusiana na hili jambo. Nadhani utaniambia vizuri zaidi kuhusiana na Women.
Voice of Women Organization.
Nini kimegusa hasa kutoa mchango huu au msaada huu kwa wananchi, kwa watu ambao hawana uwezo?
Okay, Voice of Women Organization ni NGO ambayo inajishughulisha katika kuwasaidia kina mama wajane, watoto yatima, watoto waishio mazingira magumu, au tunamaanisha watoto wote, tuseme watoto wa mitaani, umeona? Alafu kuna walemavu, walemavu wa akili, walemavu wa viungo, walemavu wa ngozi, pamoja na vijana ambao hawakubahatika kuendelea na elimu yao ya kuanzia masomo ya juu, I mean, tunaongelea sekondari na chuo, lakini wanapenda kuwa wajasiriamali, wanapenda kuendesha maisha yao pamoja na wazee. So ni shirika ambalo ni kubwa, lakini limejitanua katika wigo wa kusaidia hayo makundi niliyoyataja, makundi maalum.
Nadhani sasa hivi kuna raia ambaye anajiuliza Baby Madaha ni mwanamuziki na vile vile anafanya masuala ya filamu. Kwenye muziki ameswitch, ametulia ni muda mrefu sana. Pesa za kusaidia watu unazitoa wapi?
Kama nilivyokuambia kwamba mimi ni balozi, so kupitia hili shirika tunapata wadhamini ambao ndo kama hapa MCL Multi-Cable Limited Company ambao leo wamekuja wameungana na mimi kama balozi wa Voice of Women. Tumeweza kuwasaidia, tumeweza kutoa mitaji kwa kina mama 100 hapa kama unavyoona, wamewapa chakula, wamewapa bidhaa zenye thamani ya shilingi 50,000 kila mmoja, ambapo wataweza kurudisha kwa muda uliopangwa ndani ya miezi miwili kwa kulipia shilingi 4,000 tu, which is best, right? Kwa sababu unajua ukishampa mama ina maana umetunza familia. Umeona? Kuna watoto pale unaona wana ulemavu wa wana utindio wa ubongo, right? Lakini wanatengeneza biscuit, wanatengeneza bidhaa zao, which is good also. Kwa hiyo mi naona kwamba ni kitu kizuri, ni kitu kizuri ambacho kimetokea, na vile vile tuna wadhamini wetu Sayona pia wameweza kutoa vinywaji. Unaona? Kwa hiyo kidogo kidogo tunazidi kusogea. Lengo halisi ni kwamba mimi kama kioo cha jamii narudishaje basi? Umeona? Narudishaje kusema kwamba kufanya kwangu music kama kutofanya ama kufanya film it's not a big deal. Lakini mimi kama mimi Baby Madaha nimetumia ushawishi gani nilionao katika mziki na filamu kuweza kukusanya wadhamini waweze kusaidia jamii.
Okay, talking about music sasa, umekuwa kimya kwa muda mrefu sana. Kumbuka last time tulikutana ilikuwa sijui ni mwaka jana, ukaniambia mwezi wa pili nitatoa ngoma, ikawa kimya. What's up? Nini tatizo?
Ni kutokana tu kulikuwa na matatizo ya kimanagement, lakini good enough, acha tumalize campaign sasa hivi. Tumalize kwanza campaign. Rais wetu pendwa aingie madarakani tena, alafu then mwezi wa 11 nitatoa album yangu. Itakuwa ni album yangu ya tatu kutoka ile Amore, then ikaja Black Album ambayo nilifanya nchini Kenya, and this one nitakuwa chini ya Pilipili again kwa ajili ya ku launch, ambayo itakuwa ni surprise, nitakuita tena.
Umekuwa kwenye management ya Pilipili kwa muda gani kwanza? Nakuuliza hili swali kwa sababu kuna kitu ambacho nakifikiria muda huu.
Okay, ni miaka 10 sasa, alafu unatoa mitatu ambayo nilikuwa Kenya, inakuwa 7, right? So mitatu ambayo nilienda kwenye lebo nyingine ya Kenda and Kandi imeshapita. Kwa hiyo sasa hivi ni muda wa miaka 7 right now. Lakini almost ni 10 kwa sababu nilikuwa naenda narudi, naenda narudi.
Miezi kadhaa nyuma tumeona Richard Mavoko akitambulishwa kwenye lebo ambayo wewe pia unafanya kazi. Nataka nisikie mapokeo yako wewe kama msanii vile vile ambaye umemkaribisha kwenye ofisi ambayo unafanya kazi na unaijua vizuri jinsi ambavyo ina brand wasanii. Unadhani kuja kwa Rich Mavoko kwenye lebo yenu itaweza kumfikisha sehemu ambayo anahitaji au Watanzania walikuwa wanaitegemea?
Okay, Pilipili Entertainment wanachotaka wao ni kufanya kazi. Umeona? Kama haufanyi kazi ina maana hauwezi kusema kwamba ukacompete. Umeona? Na mimi nimepokea vizuri kwa sababu Rich Mavoko ndo Messi wa Tanzania, right? Sasa ukija kwenye Messi wa Tanzania kuna Ronaldo, alafu kuna Beyonce, right? Wa Tanzania ama tuseme nani, Rihanna. So all in all ni kwamba ni nzuri kufanya na mtu ambaye tayari ana jina. Unajua tofauti na chipkizi kunakuwa hakuna ushindani. So Rich sasa hivi ame launch EP yake.
Na mimi naumiza kichwa sasa hivi kwamba EP yangu nitaifanya vipi. Ina maana uzinduzi wangu mimi sasa hivi nauwaza kwamba utakuwa pa mkubwa zaidi gani kuzidi wa Rich. Umeona? Kwa hiyo unaona ushindani huo wa kibiashara unakuwa mzuri kwa sababu hata sisi tunachotaka ni pesa, right? Hatufanyi kazi ya kujitolea kama hizi, no. Ila tunataka kitu ambacho huko mbele tuache kuwa wategemezi. Unataka nifike miaka 50 nianze tena da muziki bado naudai? Hapana. I have got only like 5 years just to do this music, alafu niachane na hizi mambo. Niende kwenye category nyingine. Yaani hapa tu sijafanya kitu ambacho nilichosomea. Uandishi wa habari sijafanya, politics sijafanya. So, what do you think? Kwa hiyo nimefurahi kwamba Pilipili imeweza kumchukua Rich na nimhakikishie kwamba ni sehemu nzuri, na sio kwamba mimi nimhakikishie. Yeye mwenyewe amesoma mkataba wake, ni mtu mwenye akili timamu, ni mtu mzima, kaelewa, kaona faida na hasara, kaamua kwamba okay fine, let me just do with them. So here it is. Yeah.
Unadhani mapokeo ambayo raia walimpokea Rich Mavoko mara baada ya nyie lebo ambayo unafanyia kazi kumtambulisha Pilipili ni yale ambayo mlikuwa mnayategemea labda kama lebo au kama msanii mwenzake?
Kwangu mimi siwezi nikamuongelea yeye kwa sababu mimi sio msemaji wake, right? Na sijui mategemeo yake yalikuwa vipi. Hiyo sasa ni kazi ya management ambapo mtafute Mr. Nilesh Bhatt akwambie okay nini kilichotokea. Lakini kwangu mimi naona kwamba uzinduzi ulifanikiwa, hilo ndo nililoliona. So kazi zingine zinavyoenda, hiyo ni jukumu lake yeye na timu yake ama management yake. Mimi ninabaki kama msanii mwenzangu kwamba wow, ametoa nyimbo poa, uzinduzi umeenda fresh. Yeah, just like
Kwenye wasanii wanne wasanii wanne wa kiume kwa hapa Tanzania, Richard Mavoko anamweka namba ngapi?
oh.
Tuanzie namba 1 mpaka namba 4.
Namba 1 Diamond Platnumz. Namba 2 ALIKIBA. Namba 3 Harmonize. Namba 4 Rich Mavoko, yes. Yeah.
Unadhani hiyo namba 4 Richard Mavoko ana deserve kwa sababu kuna wasanii wengi sana wa kiume ambao wanafanya vizuri hapa Tanzania?
Mimi naongelea watu wanaonifurahisha katika vocal zao. Umeona, naongelea uwezo, yani hapa tunaongelea stage performance, stage presence and vocal ability. Umeelewa? Sasa ukiwa na package ya all three ndio nakuweka namba 1. Kwamba ni mtu kiingia, we nani? Okay, Baby Madaha, ehe. Stage presence imejitosheleza, dancers wako wakoje, sijui nini ulivyovaa. Yaani nataka mtu yule ambaye anayestua. You got it? Hivyo. Kwa hiyo mimi nimepanga kutokana na mimi ninavyoona.
Umemweka Harmonize kama namba 3 kati ya vigezo ambavyo umesema kuna kitu kinaitwa stage performance. Kuna kitu ambacho alikifanya Harmonize siku ya Mwananchi pale uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Yes, aliingia na kamba, na kwenye kuingia na kamba bahati mbaya alianguka na raia wakawa wamembeza sana, kila mtu akaongea vile ambavyo yeye ana feel. Comment yako ni nini?
Hizo ni ajali zinatokea. Amini huwezi jua, kila mtu anakuwa amejiandaa na halikuwa kusudio yake kwamba eti aanguke that day. No. Zijitokeza hitilafu za kiteknolojia, sijui nini zile kamba zao. Kwa hiyo kitu kikawa kimeflop lakini ni hali ya kawaida. Hata sisi wasanii, mbona mara kibao mimi nishaanguka sana kwenye majukwaa na high heels zile sana tu mpaka nikavunjika mguu.
Bwana pole sana.
Asante.
Naambiwa Baby Madaha anajitengenezea mazingira ya miaka 5 ijayo aje kugombea nafasi fulani vya uongozi.
Exactly. Kwa sababu ndo kitu nilichosomea. Kwa nini ning'ang'anie kitu kimoja? Siwezi kuimba mpaka nafikisha miaka 45 sijui nini. Mimi sio bibi kidude bwana. Ina maana kwamba nikishajiona okay fine, hapa sasa hivi nimekomaa, nimekuwa mama, naanza harakati zangu za UWT.
Ndio maana nasema unajitengenezea mazingira kwa wananchi ambao wanakuzunguka kutoa misaada na vitu kama hivyo, ili mwakani sasa useme nikisema nagombea sehemu fulani basi raia waanze washanielewa kwa kile ambacho nimekuwa nikikifanya.
Hapana, hii ninatumia platform yangu, ni kitu ambacho nilikuwa nakifanya hata huko nyuma, nishatoa sana misaada, umeona? Lakini hii ni platform ya giving back to the society. Kwamba mimi kama Baby Madaha, okay, nimekuwepo katika hii game almost kwa miaka zaidi ya 7, right? Oh, nimeifanyia nini jamii? Je, nimetumia jina langu katika lipi? Hata kama leo kesho nikifa, right? Baby Madaha amefanya nini? Hakuna zaidi ya kwamba tumerukaruka majukwaani basi tumemaliza. That's nonsense. Baby Madaha amefanya hivi, nimetumia jina langu, nimeenda pale Multicable, nimeongea nao, jamani kuna kina mama wana uhitaji hivi na hivi, mimi nikiwa kama balozi naombeni mwasaidie. Hiyo ndio inayotakiwa. Leo nimetoka nimeenda labda Coca-Cola ama nimetoka nimeenda sehemu nyingine, umeona? Hivyo ndio inavyotakiwa kwamba nimetumiaje jina langu. Haijalishi nataka nafasi, nataka nini, watu watanichagua mimi kutokana na mimi uwezo wangu. Nikisema naingia kwenye siasa.
Kwa sababu ndio kitu nilichokisomea, right? Mbona mimi ni mwandishi wa habari lakini sijawahi kutangaza sehemu yoyote. Na ni kitu ambacho nimekisomea. Kwa hiyo unaweza, yani the moral of the story, unaweza ukasomea kitu lakini usikifanye kwa muda huo. Lakini mimi na believe kwamba wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Kwamba Mungu sasa akitaka kwamba okay, ufanye kitu fulani kwa wakati huu, then it gonna come. Yeah.
Swali langu la mwisho nadhani ni kwenye muziki sasa. Wasanii wa kike sasa hivi nadhani wanahesabika. Unaweza kumtaja Nandy, Maua Sama na wengine. Unadhani kwa nini kunakuwa kuna uhaba wa wasanii wa kike? Yaani wengi wanakuja baadaye wanakuja wana drops kwa kasi sana.
Okay, kati ya kundi ambalo linakumbwa na changamoto kubwa ni wasanii wa kike. Na wengi wao hawawezi kuzihandle hizi frustrations. Na ndio maana unaona wengi wanakuaga wanaangukia kwenye uraibu wa madawa ya kulevya. Umeona mtu anaanza kuvuta unga, anafanya kutokana wanawake wengi tuko so emotional kwamba yani kikwazo kidogo tu mtu anaona da, nitafanya vipi? Wengi wanaelewa na wengi wamedrop wana sababu zao tena za msingi tu, wa kunyanyaswa kijinsia, umeona, kukosekana kwa capitals za kujiendeshea maisha. Mtu anakaa anajiuliza mara mbili, sasa mimi hapa nafanya vipi? Nimeshashindwa hata kutoa video, nifanye vipi? Umeona? Kwa hiyo kuna changamoto nyingi sana ambazo kwa wanamuziki wa kike ambazo wengi hawazijui. Na nadhani ni more risk hata kuzidi wanamuziki wa kiume. Umeona? Kwa hiyo sasa mtu anaona ya nini kufanya hii kitu ambacho kinanipa tu stress kila wakati? Acha niachane nacho. Kwa hiyo mtu ana drop out. Na wengi unaona wanaotoboa, wanaokaza. Mwangalie yule pale JD. Like JD amepitia mangapi? Kuna siku alikuwa anasema mpaka mimi natamani kunywa sumu. Right? Ni kwa sababu amepitia mikiki hapa na pale, ulishuhudia mabifu hapa na pale. Lakini ndio maana anaitwa Commando. Ali stand tall. Na tumsikate tamaa. Yaani hii ni battle, yaani hii ni life hivyo. We are here just to tackle it. So let's pop it up. Hata kama iwe vipi. Diamond huyo alipofika, sio kusema kwamba amepambana tu, imekuja like a silver spoon kwamba akapewa. No, amepambana. Hataki kurudi Tandale. Anataka awe mfalme wa Mbezi, yeah, Mbezi Beach.
Mbezi Beach kwa washua wenyewe hadi nachapia. Okay,
Unapovuma.
Okay, swali langu la kizushi ilisha kutokea labda, sio la kizushi actual, ilisha kutokea challenge ikatokea kwako labda ikafikia hatua labda ukasema uingie kwenye madawa, yani ikatokea ile situation ukajiingiza kwenye madawa au na vitu kama hivyo, kunywa sumu.
Kwangu mimi mbali na challenge zote, lakini kiukweli sijawahi kufikiria kuvuta sijui bangi, kuvuta unga, sijui nini. Namshukuru Mungu kwa sababu nimetoka kwenye familia ambayo mimi sasa ndo kama kiongozi. Baada ya babangu kufariki, ina maana kwamba hakuna tena mchezo. Nimekuwa yani mimi ndo brother, mimi ndo sister, right? Sasa mimi nikiingia kwenye unga ina maana nani anamtekea mamangu. Kwa hiyo kuna vitu fulani vimenishape katika haya maisha kiasi kwamba hata huo unga wenyewe, hata bangi yenyewe nikiona nasema what is this? Tukiachilia mbali kwamba ni kosa kisheria, lakini wewe mwenyewe unajiangalia, hivi nyumbani ambapo majukumu yote ni mimi, naanzaje kwanza kuvuta bangi? Alafu vile vile mimi familia yangu ni ya kidaktari. Kwa hiyo mama yangu amekuwa ananishauri sana. Mdogo wangu pia ni daktari. Mimi sijui imekuwaje nimekuwa msanii. Marehemu babangu alikuwa daktari. So unaweza ukajua kwamba hayo matumizi sijui ya vilevi na nini, madhara yake nilijua long long way back toka niko mdogo. Kwa hiyo na malezi pia yanachangia. Kwa hiyo ndio maana tunajaribu hata sisi kupitia organization zetu kumwezesha mama ili aweze kujitegemea kiuchumi, aweze kuwaondoa wale wote ambao wako nyuma yake kutoka kwenye kundi hatarishi. Kwa sababu ukishamwezesha mama mtu, ina maana hakutakuwa na mtoto anayeishi katika mazingira magumu. Ina maana ataweza kupata mahitaji yote ya kwenda shule. You see, mama akiwa mlemavu ama mzazi ni mlemavu, akiwezeshwa, ina maana kwamba ataweza kuempower na familia yake. Ndio maana ya hii hapa Voice of Women. So tukianza kwanza kwa kumwezesha mama, ina maana kuna vitu tutavipunguza. You get it? Kuliko ambavyo sasa hivi watoto mitaani ni wengi, wa kina dada wanatoa mimba. Sio kwamba wanapenda. Mtu anashika ukichaa. Aya, ameshaharibu, afanye nini? Anazaa mtoto anamtumbukiza chooni. Hana uwezo wa kumlisha yule mtoto. Hana maziwa, hana nini. Hajui afanye vipi. Ameshakataliwa na huyo bwana. So vitu kama hivyo ndio maana tunachukua wale kina dada, tunawapa mafunzo ya ujasiriamali, waweze kutengeneza vitu vyao, tunawapa mitaji kupitia wadhamini ambao ndo Multi Cable Limited Company.
Anyways, nikushukuru sana kwa muda wako kwa sababu una story nyingi sana, una vitu vingi sana vya kutuambia, au sio?
Mashabiki zangu za kijamii, msisupport tu music, msisupport tu kwenye filamu. Vile vile nikisema jamani, twende kuwatembelea wahitaji, twende sehemu fulani, tufanye usafi, umeona, tukatoe elimu kuhusiana na afya, afya ya uzazi.
Please, please naombeni muwe nyuma yangu, nawapenda sana. Tegemeeni albamu yangu ya tatu mwezi wa 11. Cheers.
Habari zenu wote, naitwa Ruksar Kanji, nimetoka Multicable Limited. Mimi ni manager wa masoko na corporate sales manager. Tuko hapa sasa hivi na Baby Madaha ambaye ni ambassador wa Voice of Women, na tumeshirikiana nao ili tuweze kusaidia wanawake na wamama wetu wa nchi yetu. Lengo yetu MCL inaitwa Faidika na MCL ambayo mnaona hapa. Tunajitahidi kuboresha maisha ya watu na hiyo Faidika na MCL. So tumekuja hapo leo ili tuweze kuboresha maisha ya wamama ambayo wana shida maishani. Eliza ataongea zaidi kuhusu hicho.
Elizabeth, niko kwenye kitengo cha mauzo cha Multicable Limited. Sisi kama Multicable Limited tumeona ni bora tuunge mkono Voice of Women kwa sababu tunajua katika nchi yetu mwanamke ndio kila kitu. Mwanamke ndo anayesababisha maendeleo. Hata kwenye nyumba mwanamke ndio mama wa familia. Ukiona familia inaenda vizuri, maana yake yuko mama ambaye anajielewa. Kwa hiyo sisi kama MCL tumeona tulete hii Faidika na MCL, ambapo kama mwanamke atakuwa na uwezo wa kuuza bidhaa zetu. Kama mnavyoona tuna sabuni, tuna vyombo, tuna sufuria ambazo kila mwanamke wa aina yoyote, awe ni mlemavu, awe ni mwanamke ambaye ana uwezo wa kufanya kazi, anaweza pia kuuza bidhaa zetu. Kwa hiyo kwenye Faidika na MCL, mama wa Kitanzania ataweza kuuza bidhaa zetu na ataweza kujipatia faida kupitia kuuza bidhaa zetu.
Jambo Tanzania, naitwa Baby Madaha, ni balozi wa Voice of Women, vile vile ni mwanamuziki na mcheza filamu. Nimefurahi kwamba MCL wamekuwa wadhamini wakuu katika kampeni yetu hii ya Nishike Mkono. Kama mnavyoona kuna bidhaa tofauti, kuna sabuni, kuna ndoo, kuna hizi nini plastic chart, halafu kuko na vitu vingine, beseni na sufuria, sufuria ambazo ni imara kabisa. Na lengo letu sisi Voice of Women tunafanya kazi na tunawasaidia wanawake, umeona, wanawake wajane, tunasaidia mayatima, tunasaidia watoto wanaoishi katika mazingira magumu, tunawasaidia walemavu na tunasaidia wazee pia. So hii organization imeinclude makundi yote ambayo ni makundi maalum, ambayo sasa tunafanyaje ili kuwasaidia? Tunahitaji wadhamini kama hawa ambao wanatoa mitaji. Sasa hivi usaidizi sio pesa, ni material things, kwamba watu wapate mitaji, watu wapate vitu vya kutumia, waweze kujiinua kiuchumi. Yes, katika kuboresha maisha yao, kama alivyosema Mheshimiwa Rais wetu John Pombe Magufuli kwamba sasa hivi Tanzania inaenda uchumi wa kati. Hatutaki tena sasa hivi kuona mtoto anaishi mazingira magumu. Hatutaki kuona mama mjane ananyanyaswa mirathi, ananyanyaswa kwa sababu mume wake amefariki, halafu yeye anashindwa kujiendesha kimaisha. Kwa hiyo MCL wako hapa kwa ajili ya kuboresha maisha yao. Watatoa mitaji kwa watu wahitaji 100, watawapa chakula, watawapa na bidhaa kwa ajili waweze kuanzisha biashara, kuweza kujitegemea, wasiwe tena tegemezi. Tunataka tulitoe hili kundi lote la watu ambao ni tegemezi. Umeona kwamba hata sisi NGOs tupunguze zile changamoto. Kila siku tunasaidia, at least tubaki angalau na wazee, lakini kina mama, watoto, mayatima, sio kwamba watu wamefiwa na wazazi wao washindwe kuendelea mbele. Kwa hiyo MCL ni wadhamini wetu wakuu katika kampeni hii ya Nishike Mkono, na mimi nikiwa kama balozi Nitakuwa bega na bega, bega kwa bega na wao kwa ajili ya kufanya kampeni nchi nzima kuweza kuboresha maisha ya Mtanzania. Na hii tunaiunga mkono serikali yetu kwa sababu serikali inataka maisha bora kwa Watanzania.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.